Mama, shikamoo. Tatizo ni
Familia yangu, watoto wangu hawaelewani na hawana kazi, na wengine ni walevi.
Kuna board niko nayo pale, lakini sijui kama nitatumia. Mama, paka huzaa Paka huwa anazaa nini?
Eh? Huwa anazaa paka,
Paka. Na mbuzi?
Huzaa mbuzi,
Mlevi?
huzaa mlevi.
Nani alikuwa mlevi? Babangu ndiye alikuwa mlevi?
Mume wangu alikuwa anakunywa lakini hakuwa mlevi.
Ha?
Alikuwa anakunywa lakini hakuwa mlevi.
Hey, leo utanifundisha.
Lakini watoto walevi.
Ah, ngoja, ngoja. Leo nimekutana na Kiswahili. Baba alikuwa anakunywa lakini si mlevi.
Mlevi.
Si mlevi.
Hakuwa mlevi.
Hakuwa mlevi.
Amekufa.
Watoto na wanakunywa.
Walevi. Anayekunywa kupita kiasi ndio tunayemwita mlevi.
Na anayekula kupita kiasi
Anakuwa yule anayevimbewa, yule amevimbewa. Yaani amepitiliza kiasi kinachohitaji.
Okay. Kiasi cha pombe kinachohitajika ni kiasi gani?
Yaani inategemea na pombe unayokunywa.
Kwa mfano pombe gani kiasi gani?
Bia. Bia 2-3.
Ulikunywa wewe?
Ya, nimekunywa lakini katika maisha yangu
Kumbe wewe ndio umeambukiza watoto wako virusi vya ulevi.
Nililewa mara moja tu katika maisha yangu, halafu nikakataa. Baada ya mume wangu kunifundisha kunywa pombe, nimejaribu akasema nione wakilewa wanafanyaje. Nilipoona ulevi nikawa nachekacheka, nikalialia, halafu nikakataa kunywa tena.
Wanafanyaje? Ukawa unakunywa kidogo.
Labda kwenye harusi kama naweza kunywa bia moja basi.
Hey, mama. Sasa wewe baba anakunywa halewi, si mlevi. Wewe pia ukakunywa ukalewa siku moja, ukabakia tu ya Krismasi pekee na harusi, mkazaa walevi. Mama, umewahi kuona Mwafrika mweusi anazaa mzungu?
Sijapata kuona.
Hata mimi sijawahi kuona walevi wawili wanazaa watoto ambao hawanywi pombe. Sijawahi kuona. Okay mama, mwanadamu sio mwili. Huu mwili ni nguo ya roho yako. Roho huzaa roho na mwili huzaa mwili. Roho ya ulevi huzaa roho ya ulevi. Ninafahamu vizuri kwamba nyakati zenu hakuna mtu alikuwa anafundisha hii. Mlikuwa mnaambiwa tuombe kwa bidii, tunaenda mbinguni, dunia imekwisha. Na bado haujakufa na dunia haijakwisha. Na mbinguni hauendi leo. Sasa mama, roho huzaa roho. Mtoto wangu, watoto wangu hakuna mtu anataka kuhubiri Injili. Lakini sasa nimewazaa. Si wakishafika watu wamekomaa, si roho huzaa roho. Wao wasome, lakini mimi najua mahali wanaenda. Wewe roho ya ulevi, baba roho ya ulevi, watoto walevi na wajukuu hawajaanza kunywa.
Anyway, wanasoma, sijawaona waliolewa.
Mtoto wa paka akiwa mdogo analia Mtoto wa mbwa akiwa mdogo analia miau. Mtoto wa chui akiwa mdogo analia miau. Lakini watakapokuwa wakubwa mwingine analia hu, hu.
Na kuomba na kuomba na kuomba sana, waombee ulevi katika familia yangu utoke.
Amina, nitafanya hivyo.
Na kushukuru sana, na uzidi kuniombea.
Mama, mnapendeza wazazi.
Na matatizo mengine nayo, mengine tumesulumiwa mashamba. Baba alikufa nikiwa na miaka 2.
Nani?
Baba yangu nimelelewa na mama,
Nani amewadhulumu? Na
tuseme ni watendaji wa kijiji wanauzia watu pamoja na ndugu za baba yangu.
uko na ndugu zako?
Ndugu zangu wamekufa, nimebaki mimi tu.
Uko na miaka mingapi? Umri wako?
88 karibu 89. 20 Disemba Mungu akinibariki natimiza 89.
89. Uko na mashamba ya kwako?
Mashamba yako kijijini
Ya kwako?
ya wazazi wangu. Lakini familia yangu iko Dar es Salaam.
Wewe uko na mashamba ya kwako? Mashamba yako sio ya wazazi, yako ambao umenunua.
Sijanunua, ila nilijenga kibanda kidogo kidogo Dar es Salaam.
Sasa ndio nakuuliza, wewe wazazi wako walikuwa na mashamba, wewe umeishi mpaka umezeeka, haujanunua hata moja.
Yeah, ndio.
Ulikuja dunia hii kufanya nini? Tunafundisha na mamangu.
Ndio baba.
Imagine wazazi wako walinunua kwa peni kidogo walichokuwa nacho, lakini wewe umeishi mpaka unaelekea miaka 90 hauna hata kipande cha shamba. Hiyo ndio huwa nasema mtu kuja kutalii dunia hii. Wewe umekuja unaona watu wanunua mashamba, wewe hauna. Watu wanajenga, wewe hauna. Watu wananawiri na mtu anazeeka. Hiyo ndio maana nasema natamani niwaombee, hata ukiwa na umri huu nyota yako ianze kung'aa.
Sikuweza kununua mashamba kwa sababu mashamba ya baba na mama yalikuwa makubwa mengi ya kutosha.
Hapana. Mama, kuna mlevi huwa anakunywa pombe anabakisha pombe, si anakunywa mtu mpaka azimie? Hakuna, kuna mtu anaridhika shamba kweli? Mamangu, najua miaka imesonga.
Baba,
Tukifail tunakubali tumefail. Watoto wako wafanyike nyota kwako wakusaidie.
nitashukuru. Naomba waache, waombe kabisa, waache pombe, waelewane na wasameheane.
Nikitoa pombe kwako wataacha pombe.
Hata waini kidogo nisionje.
Kidogo ni tamu, kidogo ni tamu, kidogo.
Ina sukari sukari kidogo. Ila sipendi kulewa. Ila kuonja waini na wai kunywa.
Kwa hivyo hata nikiomba nisitoe ulevi yote, niache pombe kiasi, nikuachie kidogo.
Hata ukiitoa sina shida.
Okay, nitaitoa kwako, alafu wale wengine wataachana pombe.
Yeah. Hapa na wenyewe wataacha.
Ma, ukiwa na mti na unataka huu mti ukauke,
Lazima uchimbue mizizi.
si mzizi ni wewe sasa, wale watoto ni matawi.
Haya.
Haya mama, barikiwa.
Asante, ubarikiwe, ubarikiwe sana.
Asante sana mama.